Mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda, njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Halo. Eh, Baba Shani. Hebu njoo hapa mara moja. Naomba uwahi. Wahi sana. Humu ndani hamna kila kitu. Mungu wangu. Yaani kila kitu wamekomba ndani. Nitavitoa wapi Mungu wangu?
Hata kama nakusahau, ila hii adhabu mbona kali, niepushie angalau kikombe hiki, au nifundishe sisahau, nipige goti nisali, anguko langu nilikubali, nina imani hii dhiki.
Yes.
Abe bosi.
Habari.
Karibuni. Salama, karibuni.
Asante. Pole na majukumu.
Asante.
Ashani.
Mume wangu ingia. Ingia mume wangu uone. Hamna kila kitu ndani wamekomba. Wamekomba kila kitu.
Usilie mama Asu. Usilie.
Mume wangu, hivi nisipolia hivi vitu vitarudi mume wangu.
Hata ukilia isaidii.
Mimi nilikwambia kwamba achana na hawa vijana. Unaona sasa mambo yanayotukuta sasa hivi. Hawa vijana wanaweza kuja kutulia hata humu ndani.
Nyamaza mke wangu. Serikali ipo na iko kazini, haijawahi kwenda likizo. Wao ameamua kufanya wizi mtaani. Mimi siwezi kuacha. Mimi nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Wananchi walinichagua ni watetee.
Ina maana unataka kuniambia kwamba unawajua hao vijana?
Watakuwa ni hao tu, nafikiri ni nani atakayokuwa wamefanya. Wameongea tumetoka wakaja. Halo, afande. Unaongea na mwenyekiti wa mtaa wa Kabuhoro. Wa mtaa wa Kabuhoro. Ndio. Afande, hapa nyumbani kwangu leo kumetokea tukio. Nilitoka asubuhi mimi na mke wangu kwenda kazini. Wakati wa kurudi mke wangu akakuta mlango uko wazi, alafu kuna vitu ndani vimeibiwa. Ndio. Mimi na mke wangu aliondoka saa 1, saa 2 kasoro, mimi saa 2 na amerudi asubuhi. Mke wangu amerudi saa 9, saa 9 akakuta mlango uko wazi na vitu hivyo havipo. Kwa hiyo hatujui ni saa ngapi tukio limetokea. Hapa nyumbani mimi naishi mimi na mke wangu. Ndio. Sina kumbukumbu hatukuwepo. Afande, mimi nadhani ndio vijana ambao nilikuwa nikikwambia siku zote. Hawa vijana wanaojiita nyuki genge hawa wamekuwa wasumbufu sana mtaani, watu hawalali, wanaibiwa sana, wanakaba watu wakitoka kufanya biashara zao, kina mama ntilie. Yaani wamekuwa na fujo nyingi sana hapa. Kabuhoro. Hapa karibu na lami kwenye kona, kama unataka kupanda juu hapo kwenye kona ndio tunapoishi hapo, si jirani tu hapo. Nyumba namba 13. Ndio. Asante, karibu sana. Ngoja maaskari waje. Itajulikana tu. Kwa lazima wetu wasake kila sehemu, wakalale ndani.
Naomba iwe hivyo mume wangu, kwa sababu vitu vyote ndani wamekomba vya thamani, na ukiangalia tutazitoa wapi kuja kuvirudisha tena vitu vyote hivi? Haya mume wangu, haya mume wangu.
Timkumanya nine maingela mwende makusuka tatali wote mukicho kyo bintu byange mugamba te bantu bakapobongo zizo msachonka tinkana ndikucho kuna mtego bintu byange lazima bintu byange vionekane.
Cut.
Huku bado hapajakaa sawa, kwa hiyo inatakiwa endelee kuipanga panga fresh. Sawa eh?
Sawa bosi.
Hebu mami kidogo. Grace,
Yes boss.
huyu unayemwona hapa ni mke wangu. Anaitwa Lilian.
Okay, hongera, ni mzuri.
Asante. Lilian. Huyu hapa anaitwa Grace, sekretari wetu hapa ofisini.
Grace, unaweza ukaendelea na kazi yako.
Sawa bosi.
Sawa. Mami, hii ndio ofisi yetu.
Mhm.
Kama nilipotangulia kuambia hapo awali kwamba niliwasitisha kidogo wale wafanyakazi wengine kwa sababu ya
Mhm.
niliwasitisha kidogo wale wafanyakazi wengine kwa sababu ya zile changamoto ambazo nilifanyeje, ambazo nilikuelezea. Kwa hiyo kwa sababu wewe umekuja, sidhani kama inaweza ikawa na ubaya. Kwa hiyo na imani tutafanya kazi vizuri. Na pale ndio sehemu ambapo utakuwa unakaa. Na hapa hivi ni sehemu yangu ya kukaa.
Hii sehemu yako. Okay. Sasa mimi nitakuwa nakaa sehemu hii hapa.
Pia ni jambo zuri, lakini kwa muonekano wako inatakiwa ukae pale.
Mm. Sasa mimi nataka hapa.
Kama njia mbili zilimshinda fisi, je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda. Mwembamba ama munene, mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda, njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Dada,
Abi.
mkopo ni mzuri sana ukirejesha vizuri.
Pia mkopo ni mbaya sana usiporejesha marejesho. Unanielewa dadangu?
Ndio.
Ila ukirejesha vizuri, kadri unavyorejesha marejesho yako, mkopo wako unazidi kupanda, unaenda unapanda. Rejesho lako ni la wiki. Jitahidi sana kila wiki uwe umesharejesha. Isipite hata wiki moja. Ikipita wiki moja bila kuleta hela hapa, faini rejesho zima. Ndio tunafanya hivyo. Tuko pamoja.
Kwanza nikwambie mimi nikutoe shaka. Sina shida kwa sababu kama nilivyokuambia, kama nadhani umekuja, umehakikisha, umeangalia, mimi ile saluni yangu inaniweka mjini. Sina shaka yoyote. Nikiangalia pale nyumbani kwangu nina wapangaji. Nashindwaje kuulipa huo mkopo?
Na ukifanya hivyo mkopo unazidi kupanda.
Sawa.
Kama umechukua milioni kadha wa kadha zinapanda kila unaporejesha.
Sawa.
Kwa jitahidi sana.
Nikiangalia pale nyumbani kwangu nina wapangaji. Nashindwaje kuulipa huo mkopo?
Ni kweli Devota, mimi nakuaminia. Sina wasiwasi na wewe. Sina wasiwasi kabisa. We ni mpambanaji. Sio kama hao wanawake wengine wababaishaji tu hao wenye kona kona za hivi. Wewe hapana. Sina wasiwasi na wewe kabisa.
Ah,
Pambana Devota.
Mama Devota, kwanza nakuhakikishia, ukiacha saluni, ukiacha mambo mengine, bado najipambania.
Ndiyo.
Na isitoshe, na ndio maana unaona mlivyoniambia mkopo wa muda mrefu na muda mfupi, nilichagua mkopo wa muda mfupi kwa sababu nikishamaliza kurejesha inabidi tena nichukue pesa nyingine.
Ndiyo.
Mimi ndo Mama Devota.
Nakuaminia Devota. Sina wasiwasi na wewe.
Devota pambana.
Sina wasiwasi kabisa. Nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu akutangulie, akushike mkono kwenye haya marejesho. Si unajua na hela uliyochukua ni umechukua kiwango kikubwa.
Yaya.
Jitahidi marejesho tu basi.
Jamani, mi naomba niende.
Tunashukuru.
Haya.
Nashukuru sana.
Karibu tena.
Karibu tena Devota.
Aya, bye.
Asanteni.
Haya.
Aya.
Ah, Devota.
Ila huyu mdada anaonekana kama ni mtu mzuri sana kwenye marejesho.
Eh? Nipangilie shemlaji.
Nikupangia utaweza?
Sasa oh, mimi nitashindwa nini wakati unaona ni mwanaume na nina nyama?
Sasa ya, nikwambie kuna mchongo, kuna dili, sio dirisha, dili.
Mhm.
Upo
Mchongo gani tena huo?
milioni 20 upo.
Eh? Mi?
Li o ni 20.
Ah. Sijakusikia vizuri. Fanya kurudia.
Unaota, ngoja nikufinye ili ujue uoti uoti.
Ah.
Nakwambia kuna rafiki yangu achukua mkopo milioni 20.
Hapo nimeona kabisa hiyo ni reali.
Hapo imeingia eh.
Hapo imeingia. Nipe muda, nipe time, nipe maelekezo basi.
Umeona eh? Milioni 20. Kwa hiyo kwenye hiyo milioni 20 ijulikane changu ni ngapi hapo. Tuelewane mapema ili kusudi je tukashikana mashati. Unanijua shemeji yako, japokuwa nguvu sina hata meno ninayo.
Ah, hilo bonge la mchongo.
Changu taingia shilingi ngapi?
Wewe unaelewa shemu, alafu mchongo huwa maana. Oh, mimi siwezi nikakutupa, alafu wewe damu yangu, si unaelewa? Hapo milioni 20 sasa Shem, sikia.
Milioni 20 hiyo. Kinachoongelewa milioni 20.
Mimi najua ni namna gani nitafanya wewe upate chochote kwa sababu tena sio kidogo, kikubwa. Ila si unajua kabisa kule siwezi mchongo mkubwa siwezi nikapiga peke yangu. Lazima niwe na watu wengine. Umeelewa?
Tukubaliane kwanza, tukubaliane kwanza. Je, kaniletea uni. Mimi mwenyewe muuni, mimi mwenyewe gangster.
Ah, sasa shem, huko unakoelekea sio.
Tuelewane vizuri shemeji yangu, nimekuita jina shemeji yangu.
Sikiliza.
50 kwa 50.
Sasa 50 kwa 50 shem utakuwa unakosea. Sikia.
50 kwa 50, kwani mimi nisingetoa hilo nini huo mchango ungepata wapi hilo dili?
Hivi unajua kwamba nikikamatwa mimi naishia ndani.
Unaishia ndani eh?
Eh.
Basi tufanye huo mchango tuailishe.
Ah, sasa sikia. Mimi nitakupa asilimia 25.
25, hiyo 25 sijaielewa bado. 50 kwa 50 sawa.
Basi fanya 30.
Fanya 40.
40.
Fanya 40. Kama huwezi 40 basi huo mchango utakuwa mchongoma.
Basi fresh, haina shida.
Sasa ni hivi, nikupe yani nikupe mwasho.
Eh.
Ndugu yangu, ukimaliza kuipata hiyo hela, ukala kona kona, mimi mwenyewe kibaka mzuri tu. Upo. Ukiipata hiyo hela ukaifikishia kwa hao mapisi zako hao wengine ambao wanakuja kugonga hapa hodi kwangu, ndugu yangu tutaonana wabaya. Hata kwa mganga nitakuendea.
Sasa shemu huko unayumba. Oa, yule mtoto yule achana naye.
Ndo huko ndo nimeshasema.
Afu yule ndugu yako tayari unajua alishakuwa ndugu yako. Yaani mpaka kumuona anakuja hapo unajua ni ndugu yako.
Sina undugu naye, sina undugu naye, sijashare naye damu. Wewe kwanza wenyewe sina undugu na wewe.
Tayari mimi na yeye tuishashare damu.
Nimeshare na wewe damu.
Wewe umeshare na brother?
Nimeshare na blaza yako, mimi na tumbo moja.
Ah, kwani wewe unataka kuna
Tumekutana ukubwani, tumekutana ukubwani huyo kakako huyo.
ila shemeji mwana
Umesikia? Ndio hivyo nimekwambia. Ni hivi, langu ni hivi. 40 hiyo ukinipa, ya kwako utajua utaenda kugawia pisi, utaenda kufanyeje, na ukishaipata hiyo utatoka kwangu.
umemaliza. Basi fresh umemaliza.
Ndio hivyo.
Shogangu niambie. Tayari mzigo ninao. Asante shoga yangu, nashukuru. Wanasema mjini ndugu yangu kujuana sio kufanana. Ninajua. Posho yako najua na wewe mpana shoga yangu kama gagulo la Wahindi. Tuonanie hapo kona hapo, nikupe pesa yako. Kwani shilingi ngapi shoga yangu? 200,000 hizo? Boda? Aka. Nipunguze hata 100. Wewe mwenyewe unataka 200,000. Alafu tena uniambie nichukue boda kwa buku. He, nina mpango nazo shoga yangu, wewe sema tuonane, tuonane tu nikupe pesa yako. Mi najua chocho kwa chocho, utanidanganya nini mjini hapa? Hebu fanya hivyo tuonane bana, nikupe hela yako.
Kama njia mbili zilimshinda fisi, je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda. Mwembamba ama munene, mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.